Naitwa Apostle Johaness John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo nataka nikufundishe kwa kifupi njia rahisi 5 za kuwashinda maadui nguli wanaolenga kuharibu maisha yako. Safari yako ya maisha una maadui wanaotaka kuharibu maisha yako, kwa pambana kufanya haya haraka sana. Kumbuka Yohana 10:10 inasema shetani alikuja kuchinja, kuiba na kuharibu, lakini Yesu alikuja kutupa uzima. Leo washinde maadui wa maisha yako kwa kufanya haya matano. Cha kwanza, samehe. Mathayo 6:14 mpaka 15. Samehe maadui. Wanakuambia hivi kwamba unapowasamehe waliokosea, nawe Baba yako wa mbinguni atakusamehe. Cha pili, achilia, usiwahukumu waliokukosea, waombee baraka, wasamehe. Mathayo 7:1 anakuambia usihukumu usije ukahukumiwa. Kwa hiyo unapoacha kuhukumu wale waliokosea au acha kuhukumu mtu yeyote kwenye maisha yako, Mungu atakusaidia. Tatu ni kuwasahau kabisa wale waliokuharibia maisha, waliokutesa, ili Mungu afanye kazi na wewe. Utawasahauje? Anza kuwaombea baraka, anza kuwatamkia mafanikio, anza kuwabariki wale wanaokuudhi. Mathayo 5:44. Cha nne, mwombe Yesu akusamehe na wewe kwa hisia mbaya au chochote kibaya ulichokiwaza juu yao, ili Mungu akusaidie. Kwa sababu usipomwomba Yesu, Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ikusaidie. Ndugu yangu, sisi ni wa binadamu ambao si wepesi wa kuachilia. Tano, mwombe Roho Mtakatifu akuongoza, kutangulie. Mwombe mapenzi ya Baba yatimie kwenye maisha yako. Omba nguvu za Mungu zitimie. Omba ukuu wa Yesu Kristo utimie. Omba mwongozo wa Yesu utimie katika jina la Yesu kwenye maisha yako. Mimi nakupa uhakika, lolote duniani linalotesa maisha yako ni kwa sababu kuna baadhi ya vitu umevishikilia ambavyo ndio vimekuwa ni chanzo kikubwa cha mateso kwenye maisha. Nguvu za giza zina mamlaka juu yako. Kumbuka, shetani hana uwezo wa kukumiliki, ila anaweza kukuthibiti usiweze kufanikiwa. Lakini leo ukiamua kusimama kidete bila kukubali hisia, mawazo, fikra, chochote kisicho cha kimungu kutawala maisha yako, mimi nakupa uhakika 100% utaanza kuona wokovu wa Bwana, utaanza kutembea katika utukufu wake, na utaanza kuona mambo makubwa yakibadilika. Leo tutafute, tuma maombi 12, lakini pia kuna vitabu ambavyo vitakusaidia kukufungua, kukuelimisha, kukuongoza na kukuletea deliverance kubwa kuliko unavyofikiri. Umeteseka kwa muda mrefu, umezunguka makanisa na makanisa hupati matokeo. Ni matatizo gani ambayo ni sugu hayataki kukuachia? Kwa Yesu yote yanawezekana leo ukiamini na kusoma vitabu vyetu na kupata ushauri kwetu. Iwe ni masuala ya mahusiano, iwe ni masuala ya utajiri na mafanikio, iwe ni masuala ya kiroho, iwe ni masuala ya ndoto, iwe masuala ya kuharibu nguvu za giza, yote yataisha kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.